Baadhi ya wanawake wanaoendelea kupewa mafunzo hayo wamesema yatakuwa msaada hususan katika eneo la uzalishaji wenye kukidhi viwango vinavyohitajika na yatasaidia kupanua wigo wa masoko ya kimataifa.
Matarajio zaidi makubwa zaidi ni kutoka nje ya nchi, kwa sababu nikisema ndani ya nchi tumeshasambaa sana na vigezo vyote vinavyohitajika katika biashara vyetu vyote tumevikidhi. Kwani matarajio yangu ni kusonga mbele zaidi.
Yatatusaidia wanawake kwa sababu wengi hatuko kwenye TBS wala hatujawa na tini namba. Pia tunajua kwamba yatatusaidia kwa sababu mengi ambayo tutajifunza hapa ambayo tulikuwa hatuyajui.
Mkurugenzi wa Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC Mwajuma Hamza amesema wamechukua jukumu la kuwawezesha wanawake wajasiriamali ili kulinda ubora, usalama na viwango vya uzalishaji wa bidhaa zinazohitajika katika soko la dunia.
Katika mafunzo haya wanaelimishwa kuhusiana namna gani ya kuzalisha bidhaa kwa kuzingatia viwango, kwa maana ya wazalishe bidhaa zenye ubora, lakini pia masuala ya ufungashaji, namna gani wanaweza kufungasha bidhaa vizuri, aina za vifungashio na vinavyoendana na bidhaa ipi, namna gani vinatakiwa kuwa, lakini mambo ya labeling, masuala ya usalama wa chakula na mambo mengine.
Kwa niaba ya serikali, Katibu Tawala Mkoa wa Njombe Judika Omari amewataka wanawake wajikite kutumia mikopo inayotolewa na halmashauri katika ujasiriamali na serikali itaendelea kuwashika mkono ili wafikie malengo yao.
Kwa upande wa kina mama katika mkoa wetu wa Njombe, mimi ninaona kwamba wakina mama wanazidi kukua na wanazidi kuongezeka. Kama nilivyosema, ile mikopo ambayo inatolewa kwa sasa hivi, mikopo mingi sana inatolewa kwa upande wa wanawake. Wanawake ndio wanufaika wakubwa, na yote hii ni kwa sababu wanawake wanajua kufanya kazi kwa bidii sana, lakini pia wanarejesha mikopo.
Mafunzo haya wezeshi kwa wanawake wajasiriamali mkoa wa Njombe yanatolewa kwa siku mbili na Chama cha Wafanyabiashara Wanawake Tanzania TWCC. Dickson Kanyika, Star TV.